Hello, habari ya wakati huu, mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Karibu kwenye video yetu ya siku ya leo, na leo hii nitakwenda kuonyesha kitu kimoja ambacho tumekipata. Tuliagiza of course kamzigo fulani kutoka China kwa ajili ya kuupgrade tutorial zetu hizi au video zetu hizi ambazo tunaziweka kila siku kwenye channel yetu hii ya YouTube na social media zingine. Tulianzisha program ya kuweza kuwa tunafanya tutorial kwa kutumia laptop, ambapo tunaweza kuwa tunaonyesha vitu ambavyo vinaonekana kwenye laptop na sura yetu ukiwa ukiiona. Kwa hiyo tunakuwa tunatumia kamera ya laptop. Kwa formally nilikuwa natumia kamera ya simu naunganisha na software fulani ambayo inaweza kuconnect na laptop na ile program ambayo tunaitumia kufanya screen recording. Kwa leo hii tumeamua ku upgrade kwa kuweza kuagiza kamera ambayo itatusaidia sisi kuweza kurekodi kwa kutumia laptop. So kamera hii ni USB camera ambayo inaitwa Full HD. Sio kama unaweza ukaona vizuri hapo. Full HD webcam, okay? Kwa hiyo hii ndo kamera yetu inavyoitwa Full HD webcam ambayo itatusaidia sisi kuweza kufanya recording kwa kutumia laptop yetu. Kwa hiyo nitaifungua moja kwa moja kwa haraka haraka, nisipotezee muda ili uweze kuiona. So kama unavyoona imekuja kwenye packaging nzuri kabisa, lakini pia kwenye box letu hapa tuna user manual ambayo unaweza ukaisoma na ukaelewa jinsi ya kuweza kutumia hii kamera, okay? Kwa hiyo tutaifungua kama unavyoona hivi. Okay, now this is our camera. Okay, hii kamera yetu hii kama unavyoiona inaitwa Full HD webcam, okay? Kwa hiyo sasa hii inafanyaje kazi? Huku kuna handle ambayo hii handle una attach kwenye laptop, kwa unaweza ukafanya direction ya kamera yako jinsi unavyotaka kwenda chini au kuja hivi. Kwa hiyo unaiweka hivi ili uweze kufanya recording. So nafikiri tunaelewana mpaka hapo. So nitaitest then nitakuonyesha, nitaweka video hapa hapa ya jinsi ambavyo tumetumia kurekodi video yetu kwa kutumia hii webcam. Sasa kumbuka huku kuna USB. Hii ni USB ambayo inatumika kuweka kule kwenye USB port ya laptop au ya desktop yako ili uweze kurekodi. So utakapokuwa unatumia software ya recording, screen recording, basi ukiconnect na hii USB utaweza kupata kuweza kuchagua utumie kamera gani, either kamera ya computer au hii external webcam, okay? Kwa sisi tutaanza kutumia hii hapa tuweze kuona quality ya video zetu zina kuwa na uonekano angavu kabisa, tofauti kabisa na jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya mwanzoni. So nataka nionyeshe tu hiki kitu. So kama na wewe ni mmoja wapo wa watu ambao wanafanya tutorial mbalimbali kupitia laptop au kufanya online training na vitu kama hivyo, unahitaji ku upgrade vitu vyako kama hivi. So kama huna fedha ya kuweza kuagiza vitu vya namna hii, basi unaweza kaanza kidogo kidogo na kutumia kamera iliyopo kwenye laptop au kuweza kuunganisha simu yako smartphone na laptop. So kama unataka tukufundishe jinsi gani ya kuweza kuconnect smartphone yako na laptop ili uweze kufanya tutorial kwa kutumia laptop yako, kutumia simu yako, basi wasiliana na sisi kwa namba zetu za WhatsApp 0754 74 57 98. Sisi ni wataalamu, tutaweza kusaidia sana kuweza kutimiza ndoto yako. So usiache kufanya kwa sababu tu huna fedha ya kuagiza vitu vya namna hii. Hata mimi sikuanza na hiki kitu, nilianza chini kabisa. Nikuonyesha jinsi ambavyo nilianza, unaweza ukashangaa sana. Na sasa hivi at least naweza nikarekodi video kwenye gari langu. Hata wewe usikate tamaa, unaweza kuanzia hapo ulipo na hatimaye ukaweza kufanikiwa na kufikia ndoto zako. Asante sana, nikutakia siku njema. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Usiache kusubscribe siku ya leo ili tuende sawa kwenye video zingine zinazofuata. Nikutakie siku njema.